Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo tunakuja na mada, na mada hii naileta tena leo baada ya kuona simu nyingi zinazopigwa sana zinahusiana na swala zima la tafsiri za ndoto. Kwa hiyo nimechukua zile meseji zao, simu zao, huwa nazitengenezea mada. Na kwa safari hii darasa zetu zote ambazo zitakuwa zinazungumzia ndoto tumezipa kichwa cha habari kifuatacho kwamba faida ya kufuatilia na kujua maana ya ndoto uliyoota. Faida ya kufuatilia na kujua maana ya ndoto uliyoota. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa darasa hizi tunazileta kadri maswali tunayoyapata, tunayatengenezea mada, kisha baada ya hapo tunaleta ndoto hizo. Na leo sitaki niongee mambo mengi sana. Tuingie moja kwa moja katika ndoto ambazo kwamba tumezitengenezea mada. Leo tunaangalia ru'yati ta'iru fil manami. Tunakwenda kuangalia ndoto za ndege usingizini. Mtu kilala kisha akaota ndege, inafasiri nini au maana yake nini? Ya mwanzo kabisa nasema man raa ta'ira yatiru fawqa ra'sihi, yoyote. Na hii kwanza, kabla sijaendelea tafsiri hizi, ndugu yangu Muislamu, mimi sizitoe kichwani, nazitoa kwenye kitabu hiki hapa, hiki kinaitwa Tafsirul Ahlam cha Muhammad ibn Sirin. Hiki hapa hiki Tafsirul Ahlam cha Muhammad ibn Sirin ndio natoa tafsiri hizi, sitoi kwenye kichwa changu, hapana, natoa humu. Sheikh anasema ya kwanza, man raa ta'ir yatiru fawqa ra'sihi, yoyote mwenye kulala kisha akaota ndege ameruka kisha akaja kutua katika kichwa chako, yani karuka kisha akaja kutua katika kichwa chako, basi maana yake nini? Yanaru wilayatan wa riyasatan, bimaana mtu huyo mwenye kuota ndege amekuja kutua kwenye kichwa chake atapata uongozi na atapata utawala. Kama mtu huyo alikuwa anashughulika na habari ya kutafuta uongozi ama cheo, basi cheo hiko atakipata biidhnillahi taala. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza kwa mtu ambaye mwenye kuota ndege ameluka kisha akaja kutua kwenye kichwa chako. Ya pili, wa maraa tuyuru yatiru fi mahalihi, yoyote mwenye kulala kisha akaota ndege amekuja kutua katika mahala pako pa biashara, aidha kwenye genge au kwenye duka au kwenye nini, ndege akaja akatua pale. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake wa hadha dalilu tafsiri yake kwamba huyo ndege aliyekuja kutua hapo kwenye kichwa chako, kwenye biashara yako, huyo ni malaika, huyo ni malaika. Wa hadha dalilu albaraka fi tijarati wa mali, na hiyo ni baraka ya biashara, baraka kwenye biashara yako na kupata wewe mali. Kwa hiyo ukiota ndege amekuja akatua katika sehemu yako ya biashara, usije ukasema umetumwa nini? Hapana, hiyo ni malaika na ni baraka na ni riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia katika biashara yako. Hiyo ni ndoto ya pili. Ya tatu, raaituka anna ta'ira jaa fi samaa, yoyote mwenye kulala. Na hii alikwenda kuulizwa bwana mmoja mtafsiri wa ndoto ambaye kitabu chake tunakitumia hapa, anaitwa Muhammad ibn Sirin. Kuna bwana mmoja amelala kisha akawa ameota ndege ametoka juu mbinguni, fawaka baina yadai, yule ndege akaja akaanguka mbele yake hivi, yani kalala kisha akamwota ndege ametoka juu mawinguni akaja akaanguka mbele yake. Kwa hiyo akawa anauliza tafsiri kwa Muhammad ibn Sirin kwamba hii tafsiri yake nini?
Faqala, akamwambia hiya bisharatun tatika fatafurahu biha, akamwambia hiyo ni bishara nzuri na ni jambo ambalo kwamba itakujia na jambo hilo utakwenda utalifurahia. Ukiota ndege amekuja akaanguka mbele yako, akatafsiriwa kwamba hiyo ni bishara nzuri itakujia na bishara ambao au jambo ambalo utakuja utalifurahia. Hiyo ndio maana yake na hiyo ndio tafsiri yake. Na hata kama wewe umeota ndege katika sampuli kama hiyo, basi maana yake ni hiyo. Nyingine, maraa tahiran mahjura, yoyote mwenye kuota ndege asiyejulikana amekuja, aidha amedonoa ni changalawe, au amekuja aidha akadonoa mdudu na kuruka naye juu, au akadonoa kitu fulani hivi akakichukua, basi nyumba hiyo kama ndani yake kuna mgonjwa, mgonjwa huyo atafariki. Kama ndege amekuja katika nyumba hiyo akadonoa aidha mchanga, ama akadonoa mdudu akaruka naye juu, ama akachukua kitu akaruka nacho juu, basi tafsiri yake mgonjwa huyo atafariki. Nyingine, man raa kaanna ta'ira sakata ala rasihi, yoyote mwenye kuota ndege amekuja akaangukia aidha kwenye kichwa chako, au ameangukia kwenye mapaja yako, au ameangukia kwenye shingo yako, basi hii ni dalili ya mtu huyu aliyoangukiwa ndege huyo atasafiri. Na hii inatafsiriwa na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kula al-insan azalnahu fi unuqihi, kama inatafsiri inaposema ile aya ipo katika surati Zumar kama sikosei. Kwa hiyo mtu yoyote atakayelala kisha akaota kwamba ndege amekuja akamwangukia aidha kichwani ama shingoni ama kwenye mapaja yake, basi hiyo ni dalili ya mtu huyo atasafiri. Nyingine, wa man raa ta'ira sakata ala shay'an au ala shay'in, yoyote mwenye kulala kisha akaota ndege ameangukia kitu fulani. Umelala kisha ukaota ndege ameangukia kitu fulani, aidha labda kaangukia nyumba, kaangukia gari, kaangukia hiki, basi tafsiri yake kile ambacho ndege huyo amekiangukia utakuja utakimiliki. Narudia, kile ambacho ndege huyo amekiangukia utakuja utakimiliki. Kwa hiyo kama ndege alikuja akaangukia gari, basi utaimiliki gari. Kama ndege alikuja akaangukia pikipiki, utamiliki pikipiki. Kama alikuja ndege akaangukia nyumba, utamiliki nyumba. Kama ndege alikuja akaangukia kwenye duka, basi utamiliki kile ambacho ndege amekiangukia, basi utakuja utakimiliki biidhnillahi taala. Kwa hiyo kwa leo naona niishi hapa, iwe ninakupeni taratibu taratibu tu tafsiri hizi, kwa sababu maswala yamekuwa mengi sana na napigiwa simu na watu wengi sana kuulizana na maswala haya ya ndoto. Na lipo grupu maalum la fasiri za ndoto hizi. Kwa mtu ambaye anataka kujiunga kwenye grupu hilo, atume namba yake kwa njia ya WhatsApp katika namba 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46 ataunganishwa katika grupu hilo la kufahamu na kujua fasiri za ndoto. Kwa leo tuishie hapa inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.